Ambayo wao wanatuletea. Ndugu zangu, mimi binafsi wako viongozi mbalimbali. Juzi juzi tu tumekutana kwenye kona huko, tumekutana kwenye matawi, tumekutana na wale wa mashina, na kazi kubwa tuliyokuwa tunafanya ni kuhakiki kati ya orodha tulionao sisi ambayo nimeikuta pale ofisini na orodha walionayo wao wale viongozi wetu wa mashina kama zinaoana. Kwa mujibu wa maamuzi ya mkutano mkuu wa taifa, mkutano mkuu wa taifa umeamua kuongeza wajumbe kwenye mikutano ya kata na mikutano mikuu ya jimbo, ya majimbo yani. Sasa sisi kama watendaji tunao wajibu wa kushirikiana na wenzetu, hususani makatibu kata, makatibu wa matawi pamoja na mabalozi wetu, ili kuhakiki zile orodha zilizochaguliwa mwaka 2022 ambazo zinatakiwa kuingizwa kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu wameingiza vile vile na wajumbe wa kamati za siasa za ngazi ya tawi, kata, kamati za utekelezaji za jumuiya ngazi ya tawi, kata na kadhalika. Maana yao kuwe na uwakilishi mkubwa katika kura za maoni za madiwani wetu, lakini vile vile za wabunge wetu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa zoezi hili mara nyingi tumeenda kwenye maeneo, baadhi ya maeneo kuna mgongano, unamkuta katibu wa tawi, kuna orodha nyingine kawapa wale wa mashina, unakuta yule wa shina naye wakati mwingine anaendeshana na yule wa tawi kuhusu orodha ile na kadhalika. Kuna mgongano hapa na pale katika kubadili wale wajumbe, hasa wajumbe wa kamati za uongozi za shina ambao ndio wanaonekana ndio wengi zaidi. Na hata muda uliopita kidogo nilisikia wale wajumbe kutoka Tondwa na Gonge na Chunguruma pale kuna balozi wetu yule ambaye mliniona nimenyanyuka hapa, nikaenda nikakumbana na mtu mmoja yule anaitwa Daudi Baunsa, nikamwelimisha pale, mwenyewe akaridhika, basi karudi nyumbani kupumzika. Lakini kimsingi uhakiki ule unachukuliwa tayari na baadhi ya wagombea, hususan wa udiwani. Sio diwani huyu aliyoko madarakani, huyu tayari ni kiongozi. Sio mbunge huyu aliyoko madarakani, huyu ni kiongozi. Na ndio maana wanaruhusiwa kufanya mikutano kama hii, uwe wa ndani au wa nje, wa kuzungumza na wana CCM au wananchi, ili kuwaelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususan na uhai wa chama chetu. Sasa wako viongozi wameshawahi kuwa viongozi, wanawania tayari nafasi hususan udiwani, wanatusema vibaya kwenye mitandao kwamba sisi tunakuja kwenu kubadilisha wajumbe, kufanya hivi sijui nini. Unajua, mara nyingi Mwenyezi Mungu amewaumba binadamu makundi manne, lakini pole pole unagundua kwamba watu ambao kwa kweli hawana imani, yani wale aghairil maghlubi alaihim, ni watu wa kuzusha vitu tu vya ajabu ajabu, kuwachafua wengine bila sababu. Wakaona njia zile ndio njia rahisi ema za kumtoa diwani, ema mbunge, ema kupata nafasi zile kwa ajili ya kumpaka nongo au kumsema vibaya mtu mwingine. Mtu mwingine anaenda mbali zaidi, anasema we katibu, kwanza ulikuwepo hapa mwanzo, alafu kula ukachoma kura. Kura za mkutano mkuu ule ambao ndugu yetu Kipanga naye alikuwa mgombea, walishuhudia zikiungua kwa sababu sanduku lilikuwa limepata shoti ya umeme, kura ziliungua pale. Kipanga anakumbuka huo.
Na pale kulikuwa na polisi wanalinda linda ile sanduku. Sasa mimi mfanyeje? Nikalizuie pale niungue? Ndugu yangu Pango anasema oh, aliunguza kura na nini na nini. Ndugu zangu, nilikuwepo mwanzo hapa Mafia, na mimi ni moja kati ya watu waliosaidia kupatikana kwa kata hii ya Ndagoni. Naomba mnipigie makofi. Sema oye. Sasa viongozi wote ambao ndio wengi walioko hapa, wale wa mashina na wale wa matawi, hakuna kiongozi niliyokosana naye wakati tuna hakiki. Waliniona kama vile nilivyo hivi, sirata almustaqima, sirata alladhina, tunashaurizana na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, kama alivyosema katibu mwenezi, kama anavyofanya juhudi mbunge, wanavyofanya juhudi mheshimiwa diwani na kadhalika, ndivyo ambavyo hata jumuiya za chama chetu zinavyofanya vizuri katika kata yenu, hususan jumuiya ya wazazi. Tupige makofi. Kipindi fulani pale mimi niko ofisini, wananiambia katibu, tunahitaji gari tupeleke vitabu kuwasaidia wazazi wa shule ya sekondari ya Ndagoni,
Ile karatasi yangu pale nilikuwa nasoma nikaweka kwenye kiti nikasema nichukulieni, nani kachukua? Au mmeiacha pale pale?
walete madaftari huku.
Kuna karatasi asubuhi nilikuwa nasoma nikaweka kwenye kochi.
CMA, wazazi wanatakiwa wanunue madaftari. Jumuiya ya wazazi inaamua ilete madaftari.
Kwa bwana ndio nilikwambia nichukulie.
Sasa inamsaidia nani?
Kwa hiyo uliiacha pale pale.
Tayari mtu mwingine analalamika. Lakini vile vile kipindi fulani jumuiya ile ikasaidia kuleta printer ile kwa ajili ya photocopy.
Kwa chukue sasa hicho. Sio zilikuwa ziko ngapi?
Ile jumuiya ile nayo ina watoto wao wanasoma pale, hawakutaka ile ifungwe kwenye nyumba zao, wameamua wailete pale ili watoto wote watumie kwa manufaa ya watoto wote.
200. Kwa kuna watu 256. Ongeza 70. Sawa.
Hilo ni kosa. Watu tayari wanapiga kelele, aghairil maghdubi alaihim.
Ile moja nani? Pale pale nilipokaa pale kwenye kochi kuna bahasha la karatasi.
Hatari kubwa, tuna hatari yani.
Nikasema nichukulie ile karatasi.
Sasa hivi wanaimba tu katibu ahame nini nini, kuhama mimi naweza nikahama tu, mimi nimekuja na barua kama tu, lakini haki lazima isimame.
Unaona, nimeiacha. Sio lazima uangalie. Yeye pale mwambie angalia ile karatasi kama ipo, angalie kwenye ongeza.
Haki inasimama tu. Sikumfuata balozi mimi kumlazimisha wajumbe, sijamfuata katibu wa tawi kumlazimisha wajumbe kutoka wilayani wala kufuta.
Kwa ndio sasa tena hiyo nikwambia wewe mwachie bahasha. Wewe mwachie karatasi. Kwa hiyo yeye anaweza kuchukua ile karatasi, sawa, kwenye kama kwenye kadi aliyokuwa nayo.
Kwa hiyo haki itasimama tu hata kama akija mwingine.
Kadi zote
Nasema huu kweli, huku mheshimiwa diwani akiwa shahidi, maana naye wakati mwingine mara kaitwa kule tisi wanamhoji kule, kuna wajumbe wamepachikizwa, hebu mheshimiwa diwani tueleze.
zote 70. Sawa. Sawa, lakini karatasi ile nichukulie haraka.
Wetu wana shughuli nyingi, mnajua, si ndio? Tumpigie makofi. Kuna vikao vya mabalozi, yani siku kaamua nakaa na mabalozi wa kata nzima, mheshimiwa diwani kafanya hivyo, tumpigie makofi. Kwamba sasa naita mabalozi waulize, kuna orodha zinabadilishwa, kuna matatizo gani, kuna matukio gani? Unawakuta kule wako mjini pale wakiongozwa na viongozi wetu wale wakina Juma Salumu. Hapo ndipo watu wanatetwa utesi na mambo chungu nzima, na hatimaye ni kujikuta kwenye mazingira ambayo tunaua mshikamano wetu na umoja wetu kwa vitu tu vya kufikirika. Hakuna mjumbe aliyefutwa, hakuna mjumbe aliyerekebishwa. Tumeshaulizana sisi kama viongozi wa wilaya, wale wa kata, wale wa tawi na mabalozi wetu ambao tumewakuta wengine, tumewakuta jioni kabisa hata pale Chunguruma wamechoka pale kwa njaa muda ule, lakini bado tukaendelea pale tukamaliza na maeneo mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeyatamka hayo ili muelewe hakuna kuchakachuliwa cha mjumbe wala nini. Wajumbe wenyewe wanapachikwa. Kwa mfano ndugu yetu Daudi, sijui Daudi, simesikia yule ndugu yetu mwenyekiti wa shina anasema nimeteua. Sio kwamba amechaguliwa. Kamati ya uongozi ya shina kwa mujibu wa katiba ya CCM inachaguliwa na mkutano mkuu wa shina kama vile balozi mwenyewe anavyochaguliwa. Wakishachagua kamati ya uongozi, miongoni mwao wanachagua katibu. Yule kateua, kawa tayari Dr. Samia Suluhu Hassan kateua, kama hivi walivyoteuliwa kina Mheshimiwa Kipanga, Rais anachukua kalamu kipanga elimu, ni think tank yule anafaa elimu hapa, huyu nampeleka huku, huyu hivi, ndio kateua yule wa Chunguruma. CCM oye! Sasa tukiwa na viongozi wa design hiyo ya kuteuana, tunabaguana. Manake viongozi wote lazima watokane na katiba ya Chama cha Mapinduzi, tuchaguane, na wale wote walioongezwa na mkutano mkuu wa taifa walichaguliwa 2022 wapo manake. Tukushukuru Mheshimiwa Mbunge, tunasikia hizo harufu harufu nyuma yetu huko ambazo kwa kweli ni juhudi zako kwa kushirikiana na viongozi wenzako wa chama hawa na viongozi wengine na mwenyekiti wa kata. Nasikia harufu harufu huko nyuma huko,